Ndio maana nikasema ni msingi mkubwa sana. Mimi kuhama, mtu anaweza kuhama, na anasema hatutazuia mtu kuhama, lakini basi kuwepo na sababu za msingi, sio sababu ambayo ukisema watu wanaangalia wanasema ah, yani hii nayo ni sababu ya kuhama, yani umekereka tu hivi hivi kidogo unahama. Hili ndio ambalo linatupa shida. Na la pili ambalo ni la msingi sana, sisi mwanzoni nakumbuka vyama vingi vilipoanza hapa, CCM ilikuwa ina utaratibu, sikumbuki uliishia wapi. Ukihama lazima ukae miaka 5 kwanza tunakuangalia, halafu baadaye ndio unapewa fursa ya kufanya jambo fulani. Na katika hali ya kawaida kabisa, hamahama hii ndio inayoviua hivi vyama, kwamba anahama leo. Mgogoro wa CUF leo, huyo rafiki yangu, mgogoro wa CUF leo ni kwa sababu kuna wakubwa walihama kutoka CCM wakaenda wakaparamia vyama vya upinzani, then namna ya kumanage siasa mle ndani, kwa sababu hii principle sasa ya kwamba ukija tukuangalie, tukuweke, tufanye hivi, sasa wale wanaoamini inatokea mgogoro. Nataka nikuhakikishie hata leo CCM sisi tukiendelea sana, mnapokea, mnapokea, mtapokea, wakishafika huku, kwa sababu wako watu humu ndani wametoi ndani ya chama hichi, wameteseka miaka mingi, halafu anakuja mtu ambaye jana alikuwa hawaamini hata tone, aliwatukana sana, aliwavuruga sana, anakuja halafu wewe uliyetoa ili miaka mingi unaambiwa wewe kaa hapa, halafu huyo aliyekuja jana kwa sababu ya upya wake anaambiwa kaa hapa. Kwa vyovyote mbele tunakoenda kutatokea mgogoro. Kwa hiyo hivyo hivyo vyama vya upinzani itatokea mgogoro, chama tawala itatokea mgogoro. Hakuna chama kitabaki salama kama hii hamahama bila taratibu za msingi itaendelea, lakini pia hamahama bila kuwa na utaratibu wa kuregulate anayehama akija huku ajue akija huku haji kupata tu plate hivi anawekewa mezani.
Ipo mezani.
No, kuna watu wametoili. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala la hamahama ni katika mambo ambayo yameleta aibu kwenye demokrasia yetu. Mimi ningedhani hili jambo litafutiwe namna fulani, lisiwe embrace, lisitukuzwe, kwa sababu si jambo ambalo linatuletea tija. Na hivi vyama vijifunze sasa, tuache kunyang'anyana wanachama, twende tukatengeneze wanachama wa Tanzania ambao hawana vyama vya siasa, tuwatengeneze wawe wanachama wa vyama vyetu, waamini katika nani zetu. Hivi kuna shida gani leo mimi nibaki CCM, Mtatiro abaki CUF, mwingine abaki Chadema, mwingine abaki kule, tushindane. Tushindane. Mwaka moja hapa ilibakia kidogo tugombee ubunge, mimi, Mtatiro, John Mnyika, sio na nani. Tushindane, twendeni kwa wananchi. Njoo na unachokiamini, Mtatiro aje anachokiamini, Mnyika aje na anachokiamini, na mwingine aje anachokiamini. Twendeni kwa watu, na wala sio ugomvi. Twende tukashindane kwa kutumia akili zetu. Tunataka tuwasaidie hawa watu. Tushindane kwa hoja. Tukimaliza tunashikana mkono kwenda kunywa chai pamoja. Badala ya kufikiria kwamba unajua lazima nimchukue Nape atoke CCM. Ndio hiyo hoja kwamba sasa watu wanakaa, nimeona watu wanatukana wengine sasa tulizane anahama. Sasa ukishahama alafu inakuwaje?
Dr. Shoo, umesikia huo mtifuano na mawazo ambayo wanasiasa wetu wanayo.
Mfano wa wanasiasa.
Nape umemsikia namna ambavyo anaangalia katika mlengo wa kitaifa zaidi. Mtatiro naye anavyoangalia katika mlengo wa kitaifa na maslahi ya vyama hivi vya siasa, hasa hivi vya upinzani ambao tunajua ni watchdog kwa serikali, na anavyoiangalia hatima yake ya baadaye. Hii hamahama ina faida yote katika taifa letu?
Mimi kama mpiga kura, hamahama iliyotokea ni usaliti. Mimi kama mpiga kura, ulikuwa CCM au hukuwa CCM, ulikuwa ulikokuwepo, umekuja ukaingia chama fulani, ukaja ukaniomba kura, nikakupigia mimi. Sasa kwa bahati mbaya hapa tunapigia kura mtu na chama. Ushanielewa? Nampigia Nnauye Nape kwa sababu ni CCM na kwa sababu ni Nape. Kwa hiyo kuna vitu viwili pale ninapopiga kura. Nimemkubali huyu bwana, alafu ni chama changu nampigia. Au nimemkubali si chama changu, lakini nampigia. Sasa unapokuja mimi katikati ya temu unaniambia kwamba unahama, maana yake unapoteza ule ubunge, maana yake mimi kura yangu ile umeitupa chooni, umeiflash. Alafu hujaja hata kuniona mimi. Mimi ndio kinachonisikitisha kwamba sijasikia kuna mbunge amerudi kwa wapiga kura akawaita akawaambia, jamani, mlinipa kura kwa sababu hii na hii na hii na hii. Nimeangalia hali inavyokwenda, hali yenyewe iko hivi. Sasa nawaombeni, mimi na mawazo yangu, naomba ruhusa yenu. Mimi nataka kuhama sababu nataka ubwana nikafanya naye kazi. Au Mimi nitaendelea, lakini naendelea mkielewa kwamba mimi namuunga mkono huyu bwana. Kwa hiyo hata kipindi kinachokuja kama mtamkubali yule bwana, mnikubali na mimi. Njia rahisi ya kampeni ya kistaarabu, upright, ambayo inafanya kwanza inaonyesha una heshima wewe, unawaheshimu wanapiga kura. Sasa hilo ni moja. Mimi nalihesabu kama ni usaliti. Lakini la pili, najiuliza swali, mbunge anayeacha shughuli ya ubunge miaka miwili na nusu kabla ya term kwisha, ana forfeit, anakuwa ameacha mshahara wake sijui mamilioni mangapi, anakuwa ameacha kiinua mgongo mamilioni mangapi. Sasa turudi kwenye hoja kwamba CCM inawanunua. Ukipiga hesabu utajiuliza CCM hizi hela wanazitoa wapi? Za kumpa huyu upfront, sawa, kumlipa mshahara wake ya miaka miwili na nusu na kiinua mgongo, na ili wapate nini? Ili upate nini? Kwa sababu kama ni swala ni uchaguzi unaokuja na track record ya kiongozi aliyopo madarakani ni nzuri, kwa vyovyote wapiga kura wanaliona hilo. Hawana sababu ya kuliona hilo kupitia kwa mbunge kujiuzulu. Ushanielewa? Au kuhama chama. Kwa mimi nadhani hiki kitendo si cha hakina tija. Na pili, pengine katika kulinda maslahi ya Watanzania, pengine tungeangalia sheria ya kuzuia mtu kujiuzulu, I mean kuhama chama, ajiuzulu basi. Kwa sababu sasa hivi utafanyika uchaguzi mwingine, ni pesa. Kwa hiyo ukipiga hesabu zote zile, hesabu ya kurudia uchaguzi, hesabu ya gharama zote zile za uchaguzi, huna sababu ya huyu mtu kuhama. Kwa sisi ambao tunapiga kura, kwa sisi ambao tunalipa kodi. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa mtazamo huo mimi sidhani kama ni jambo jema. Lakini la msingi zaidi ambalo nadhani Nape ameeleza vizuri, chama kinaendeshwa na itikadi. Na itikadi hiyo ndio inamfanya mtu anasema mimi naingia chama hiki, nachukua kadi naweka mfukoni, na nitakapotembea popote, iwe usiku au mchana, mimi ni mwana wa chama hiki. Itikadi hiyo. Itikadi hii haiwezi kuwa inayumba yumba tu. Hizi nchi ambazo watu wanahama vyama kama Raila alivyosema, Raila amehama vyama vinane, vile sio vyama, yale ni majopo ya kufanya biashara. Yeah, na wana trade pale kwamba mimi nitakuja hapa, this is what I'm going to get. Mimi hii reli, kujenga reli mpaka hapa utanipa mimi. Kwa hiyo mimi nakuja huku utanipa reli hii. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo wenzetu wanayo. Vile sio vyama vya siasa. Hapa walau kuna vyama vya siasa. Na Mtatiro amesema vizuri, na mimi nakumbuka mwaka ule siku 4 au 5 kabla Chacha wangu hajafariki. Nimekutana naye mimi natoka Dodoma, nimekutana naye njiani sana, niko na tumekutana mimi Chacha na mzee Tido njiani tunanunua mboga mboga. Wangu akasema, Gideon, unajua kuna tatizo ndani ya chama chetu. Nikamwambia tatizo nini? Akasema tatizo lililopo ndani ya chama ni kwamba nimehoji ni wapi zinapokwenda pesa zinazokuja kutoka kwa ruzuku. Mimi lengo langu hii chama kianze kwenye mashina huko chini. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye mashina. Wenzangu hawataki hiyo. Nikamwambia sasa mtaishindaje CCM ambayo ina matawi nchi nzima karibu 17,000 na kitu? Umeelewa? Ndio mazungumzo yaliyokwenda pale. Akaniambia bwana, mimi nitakuja weekend tuje tuzungumze swala hilo. Leo umelizungumza vizuri. Chama ambacho hakina mizizi kwenye shina hakiwezi kupata dola, kwa sababu dola iko kule kwenye mizizi. Tutakwenda kwa whims hizi na nini, na ndio maana watu wanapendelea kuwa na electioneering politics permanently, kwamba kila wakati ni wakati wa uchaguzi, kila wakati ni wakati wa uchaguzi. Mimi naikataa. Haiwezekani tukawa tunaendesha siasa za kila wakati ni wakati wa uchaguzi, kila wakati ni wakati wa uchaguzi, especially kwenye vinchi vyetu hivi vina matatizo yake. Kwa hiyo mimi swala la kuhama kwa kweli, mimi binafsi si swala ambalo naliunga mkono.
Na labda kukazia kwenye hili alilolisema kidogo sana, kwa sababu hapa Mtatiro aligusia zile uchaguzi wa kata 42, 43.
Bado tungali sote na kwa maneno machache. Tutakuja hapo.
Sawa.
Tukirejea tutakuja kuangazia hizo chaguzi ambazo zimetokea za madiwani pamoja na uchaguzi ambao tutaenda kushuhudia wa majimbo matatu.
Matatu.
Wakati bado tukisubiri kuna majimbo mengine mawili ambayo ni kiporo. Tupo kuelekea katika usiku wa Sakatonge New Year Eve Comedy Gala ambayo itafanyika hapa Mlimani City. Kumbuka kwamba hii ni shughuli ambayo itakuleta pamoja sisi wana Azam TV pamoja na wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu na ambaye umekuwa ukitunga mkono kwa mwaka mzima. Tutafunga mwaka pamoja wa 2017 na kuweza kuelekea katika mwaka wa 2018 kwa ajili ya kuweza kufahamu masuala Kadhaa wa kadha ambayo yapo katika hilo. Lakini pia ni kukumbusha tu kwamba tiketi hizi zinapatikana KFC, zinapatikana Puma Petrol Station, zinapatikana Total Petrol Station, lakini pia zinapatikana Kibo Complex, ambako gharama zake utazipata kwa shilingi 100,000 kwa VVIP. VIP utapata kwa shilingi 50,000 na tiketi za kawaida utazipata kwa shilingi 20,000. Utaratibu ni kama ambao nimekusomea, pia unaweza ukapata kwa wakala wa Selcom ili kuweza kujua mambo yanavyokwenda. Basket Mouth, MC Pilipili, Profesa Hamo, Dogo Pepe, Kokoro ni miongoni mwa wale ambao watakuvunja mbavu katika kicheko mtetemo usiku wa leo. Lakini pia katika masuala ya burudani atakuwepo Dogo Aslay, Voice Acapella na Spedok Band ambao wote hao watakuwepo usiku huu wa leo. Kumbuka kwamba hii ni safari ambayo tutakwenda mpaka pale sasa 8 usiku ili kuhakikisha kwamba mambo yanakamilika katika mwelekeo huo. Nimekuwa nikikuelezea na tupo katika mizani ya wiki tukiangazia hali ya kisiasa. Tumegusa demokrasia, tumeangalia hamahama ya wanasiasa hapa nchini na umeweza kuona namna ambavyo wanasiasa wetu wanavyotueleza. Tutakwenda katika mapumziko mafupi ili kujua kwamba upate utaratibu wa tiketi zinavyouzwa na nini, lakini tukisharudi sasa tutaangazia chaguzi ndogo zile ambazo zimefanyika tayari kata 43 na kizungumkuti chake ambavyo mengi tuliona yametokea. Tuna chaguzi tatu za wabunge ambazo zitafanyika tarehe 13 Januari, lakini pia bado kuna majimbo mawili ambayo chaguzi zake zitapangiwa wakati mwingine. Naitwa Nurdin Selemani, tupo hapa na Nape Nnauye, yeye ni mbunge wa Mtama, lakini pia tunaye Julius Mtatiro, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF, lakini Dr. Gideon Shoo ambaye yeye ni mwanahabari mkongwe. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Wasakatonge New Year's Eve Comedy Gala imepewa nguvu na Azam Energy Drink.
Pick me up.
Unaangalia Azam 2.
Naam, ndivyo ambavyo tunarejea tena tukiwa hapa Mlimani City kuelekea katika usiku wa Wasakatonge New Year Eve Comedy Gala ambayo itafanyika hapa mpaka saa 8 za usiku. Tunaendelea kuangazia mizani ya mwaka 2017 tukigusia hali ya kisiasa. Sasa tugeukie kipengele chetu cha mwisho, wakati wetu nao ukiwa unaelekea ukingoni, ukiwa na wanasiasa hata dakika 10 huwa kwao haziwatoshi. Kwa hiyo ndio maana nasema tunaelekea ukingoni. Chaguzi ndogo za madiwani 43 zilizua mtafaruku kidogo. Kuna wengine ambao wamezungumza mengi, yameongelewa mengi. Kwa upande wako Nape, chaguzi hizi ulidhani kwamba ni kipimo sahihi kwa CCM katika miaka miwili ya serikali ya awamu ya 5?
Hapana. Chaguzi ndogo zozote zina siasa zake tofauti kabisa na uchaguzi mkuu. Na kama mtaalamu wa siasa, chaguzi ndogo haziwezi kuwa kipimo kwa pande zote mbili, chama tawala wala chama cha upinzani, kwamba ni kipimo cha mambo makubwa. Kinaweza kuwa kipimo cha mambo madogo madogo. Na bahati nzuri hizi chaguzi ndogo mimi nilishiriki hatua ya mwisho. Nilishiriki, nilienda Arusha na nilishiriki kwenye uchaguzi na niliona hali ilivyokuwa. Na wakati ule tunaenda Kwenye mapumziko nilitaka kuchip in kwa hoja aliyoiongea Dr. Shoo hapa. Bahati mbaya kubwa iliyotokea ni kwamba tulipomaliza uchaguzi mkuu, vyama vya upinzani kwa sababu ya hali halisi ilivyo kwamba structure yao haijajikita kwenye misingi, kwenye mizizi kule. Kwa hiyo tulipoenda kwenye uchaguzi mdogo, moja ya weakness kubwa kabisa, wataikubali waikatae, lakini ndio ukweli, kule chini hawakuwepo. Mimi nimeenda Arusha, Arumeru kule, hawakuwepo kule chini kabisa. Unakwenda unakuta kabisa hakuna upinzani kule chini. Kwa hiyo ni wananchi wanasubiri nani atawaongoza kwenda kufanya nini. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hampo, then chama tawala kwa sababu kina structure iko pale chini, obvious watakuwa na upper hand ya kushinda. Hili la kwanza kubwa sana. La pili kubwa ambalo upinzani hawataki kulisema. Kwa hiyo hili la kwanza hawatalikubali, hawatalikiri hadharani, kwa sababu wakilikiri ni kukiri udhaifu, na hiyo italetezea viongozi wachukuliwe hatua kwamba kwa nini hatupo chini. La pili kubwa sana sana, kulikuwa na hoja ambayo iliwaumiza sana upinzani kwamba hapa tumefanya uchaguzi mkuu, uchaguzi mkuu umeisha, kuna ilani inatekelezwa, kuna rais yuko madarakani na serikali yake. Sasa ukienda kwa wananchi wa kawaida ukawaambia katika mazingira haya mpeni mtu ambaye wenzake ndio wenye ilani yao ndio wanaotekeleza, simple sana. Hakukuwa na hoja imetengenezwa vizuri na upinzani kukaunta hii hoja, na kule chini hoja ilikuwa na mashiko makubwa. Mimi nimekwenda kwa mfano Arumeru. Arumeru peke yake pale wanakusanya karibia bilioni 3, lakini matumizi yao ni karibia bilioni 30. Kwa hiyo bilioni 27 zinatolewa na serikali kuu. Ni rahisi kusema serikali kuu imeundwa na CCM, ndio anayewaletea hela za kuishi hapa nyinyi, za kuendesha mambo yenu hapa. Kwa hiyo mnataka mambo yenu yanyoke, mpeni diwani ambaye anatokana na hawa ambao ndio serikali yao inaleta pesa. Upinzani haukuwa na hoja ya kukaunta hapa. Sasa kuyasema haya hakumaanishi kwamba hakukuwa na mapungufu baadhi ya maeneo. Kulikuwa na maeneo, kulikuwa na mapungufu. Nimeona watu wanakatwa mapanga, watu wanavurugana, na hii ni kutoka vyama vyote. Vurugu zilikuwa zinatokea mahali kote. Sasa na katika hili nitafutie leo duniani kama kuna uchaguzi ambao pande zote mbili wanasema this election was free and fair. Unajua sisi wanasiasa wakati mwingine mnakwenda mahali mnashindana kwa hoja zinakamatana, halafu mnatafuta namna ambayo utamzidi mwenzako. Sasa of course, sasa wako watu watasema kuna kuchakachua, wako watu watasema sijui kuna nini, ambayo mimi nasema kwenye siasa kuna mambo hayakwepeki, lakini kuna mambo lazima wanasiasa tusimame, na kwa 2017 kwenda 18 tuseme haya hapana, matumizi ya nguvu haya tusiachekee, bila ya kujali unatoka chama gani, kwamba watu wamekatana mapanga, watu wameenda kutekwa, watu sijui wamefanywa nini. Haya matumizi ya nguvu lazima tuyakatae, kwa sababu hautakuwa uchaguzi. Lakini matumizi ya akili ya ziada kwenye uchaguzi, nenda Marekani, nenda China, nenda pote, haya ni mambo ya kawaida sana yanatokea. Watu wanashindana kwa hoja, alafu wanafika mahali wanasema hoja zimekamatana, sasa nishawishi wapiga kura wasiende kupiga kura. Kushawishi tena sio kwa nguvu, kushawishi watu wasiende kupiga kura, wanasiasa wanafanya. Au nishawishi wapiga kura watoke upande mmoja wakapiga upande mwingine. Haya ni mambo yanatokea kwenye chaguzi zote, na bahati mbaya kwa Afrika sasa, na hasa Afrika, uchaguzi unakuwa termed free and fair kama nimeshinda. Kama sikushinda, that election is not free and fair. Hata uweje watasema sio free and fair. Kwa hiyo mimi nasema moja ya shida kubwa ambayo tunayo, na mimi ni katika wale wanaoamini kwamba upinzani Tanzania lazima uwe na nguvu ili CCM iendelee kuwa na nguvu. Ni vizuri upinzani ukafanya tathmini ya kweli ya matatizo yaliyokuwepo. Na mimi nikizungumzia uchaguzi wa kata 43, tatizo moja iliyokuwepo, they were not in the grassroots, hawakuwepo. Mimi nimekwenda kule chini, hakuna. La pili, kuna baadhi ya hoja walishindwa kuzijibu kabisa completely, na mfano nimetoa huu mmoja. Then mkifika hapo mkabaki tu, unajua hawa watu wamebinya demokrasia, wamebinya mikutano. Sio hoja hiyo. Mpiga kura wa kawaida anaangalia mkate wake wa kila siku. Sasa wewe umebinywa demokrasia yako, kwangu mimi inaninyimaje mkate wangu? Kwa hiyo nasema hata hoja zenyewe zilizokuwa zinatumika zilikuwa zina shida. Kwa hiyo nasema Tathmini nzuri ifanyike, na hili sasa ndilo lilopelekea pia wafanye uamuzi baadhi yao wa kutoshiriki kwenye kata zile tatu. Mimi nasema ni uamuzi wa hovyo sana kufanyika katika mazingira ya siasa kama za kwetu, kwa sababu ili ujue mapungufu hayo, nenda ukashiriki, uone, ujifunze, na ujifunze kwa ukweli, hata ikiwezekana kuleta watu wengine kutoka nje ya mipaka yako wakufanyie tathmini ya kweli kwamba kwa hali ilivyo. Kwa sababu leo CCM tulipofanya uchaguzi wa 2015 kuna baadhi ya watu tuliwaleta kutoka nje kufanya tathmini, kutuambia hali ilivyo ni hii, mkitaka kushinda fanyeni hivi. Sasa sisi tukitaka tu kuchambua wenyewe, na wakati mwingine tunajidanganya kwa sababu tu ya kulinda nafasi zetu za kisiasa, then upinzani utaendelea kuwa weak, na hata CCM yenyewe isipofanya tathmini na yenyewe ya kutosha, nao tutakwenda kuwa mahali pagumu.
Mtatiro, jicho lako katika chaguzi hizi, umemsikia Nape namna ambavyo anasema shida nyingine ilikuwa ni kwamba hampo kule chini ya kutosha.
Ya kwanza mi niseme, unajua dhambi ni dhambi tu. Dhambi ni dhambi, iwe ni Ulaya, iwe ni Afrika. Mtu akiuawa Afrika, mtu amekufa. Mtu akiuawa Marekani, mtu amekufa. Na huwezi ukasema unajua dhambi hii kidogo inakubalika Ulaya, alafu Afrika haikubaliki. Yaani mfano kama vile ushoga, kwamba kwa sababu baadhi ya nchi za Ulaya zimekubali ushoga katika sheria zao, sisi tunakataa, kwamba unasema unajua ushoga ni dhambi tu. Ndio maana ukienda pia Ulaya utakuta pana watu wanalia kwa sababu hiyo sheria imepitishwa. Kwa hiyo an evil is an evil. Na hakuna namna ya kutetea uovu. Juzi kwenye uchaguzi wa kata 43 hakukuwa na uchaguzi. Hiki ambacho Nape anakita ni sayansi za uchaguzi, zile za unaweza ukamhujumu mpinzani wako, lakini kwa akili. Mambo ambayo yamekuwepo katika siasa Nape ya wakati wenu hayapo sasa hivi kwenye siasa za sasa hivi. Ndio shida hiyo sasa. Yaani kwamba zamani CCM walikuwa wakitaka kukuibia, wanakuibia kisailensa. Yaani unastuka umeibiwa. Lakini sasa hivi wameishiwa mbinu za kuiba kisailensa. Na kwenye uchaguzi wa kata 43 lazima nikueleze ulikuwa mbaya sana kwa CCM, haukuwa uchaguzi mzuri. Na wakati huo CCM lazima ishinde huu uchaguzi ili kuonesha kwamba awamu ya tano na Rais Magufuli wanakubalika sana. Kwa hiyo the only alternative iliyokuwepo katika uchaguzi huu ilikuwa ni kutumia mabavu. Mabavu yametumika kweli kweli, na nitataja vitu vichache tu ambavyo Nape wakati wenu havikuwepo, ile CCM yenu havikuwepo. Sasa hivi ndio tunaviona kwenye CCM ya sasa. Moja, pana vituo vingi sana huko unakosema Arusha, siku ya kupiga kura kama ulifuatilia, mawakala kwenye kata karibia 5 wamenyimwa fomu za kuingia vituoni. Mawakala wanakuja kuingia vituoni saa 4 saa 5 asubuhi, na aliyewanyima ni msimamizi wa uchaguzi ambaye obviously ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo zamani pia wasimamizi wa uchaguzi walikuwa makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini dola ilikuwa inawaambia ibeni kwa ujanja. Sasa hivi dola nadhani imewaambia usipomtangaza wa CCM kama ameshinda, tumekupa gari, tunakupa na ulinzi, tumekupa na mshahara, wewe bado umekaa hapo unafanya kazi. Kwa hiyo brother, there is no election. Kwenye ile kata 43 hapakuwa na election. Sisi pana kata moja pale Lindi. Ile kata tumeshinda kwa kura 63. Mpaka leo matokeo tunayo kwa sababu tunakwenda mahakamani. Tumeshinda kwa kura 63. Walijaribu mbinu zote hizo za kutumia manguvu, watu wetu wakawa tayari. Wakashindana mpaka uchaguzi ukafanyika. Tunasubiria sasa tutangazwe tumeshinda kata 63. Ghafla matokeo yanakuja kutangazwa ni kwamba sisi wamemshinda mgombea wetu kwa kata 7. Watu wanachanganyikiwa kwa kura 7. Mgombea wetu mbeba matokeo, jamani, vituo vyote hivi hapa nimeshinda kwa kura 63. Lakini dola ilizingira pale na yule mgombea akatangazwa. Na hiyo tumefanya tathmini hii ya kata zilizonyang'anywa kwa nguvu ambazo CCM walijaribu kuiba kwa nguvu wakashindwa. Matokeo yake wakaamua kutangaza tu wagombea wa CCM ni jumla ya kata 12. Na sisi vyama vyetu tumekutana mpaka juzi tunaenda kufanya uamuzi huu, tunatizama kabisa mambo mezani kwamba kama hali ya uchaguzi inaelekea huku, tutafakari na Nape katika siasa na Watanzania wajue pana wakati vyama vinaenda vinakaa vinajitafakari, mambo yakibadilika. Kama mlikuwa zamani tulikuwa tunalalamika kwamba hakuna uwanja sawa na CCM wa kupambana katika siasa, fine. Na kwa kweli unapopambana na vyama dola hamna uwanja sawa. Hiyo ni rahisi, unaweza kusema hivyo, hamwezi mkawa uwanja sawa, japokuwa nchi zingine zinajaribu kutengeneza uwanja sawa.
Kwa mfano tumeona Liberia katika uchaguzi ambao George Weah ameingia madarakani. George Weah alikuwa anapambana na serikali, lakini kwa sababu alikuwa na walijaribu kutengeneza hizo level, wenzetu wameshapita katika matatizo makubwa, hawataki kurudi, wakatengeneza mazingira mazuri, wameenda mpaka wamemtangaza. Sasa ambacho
Lakini Mtatiro huyu ambaye alikiri hadharani kwenye kuonyesha kata moja kwamba kama wangeungana wangeshinda.
Yeah, wangeungana ingekuwa ni rahisi.
Hii moja.
ndio hizo ni weakness zetu,
Lakini ya pili kubwa katika hili ambalo analizungumza Mtatiro, Arumeru, mimi nilikuwepo Arumeru, walipozuiliwa wa mawakala wa vyama, vilikuwa vyama vyote. Kwa nini? Kwa sababu kulikosewa barua ya wale watu wale hao mawakala kutoka kwa msimamizi, kulikosewa. Tena mimi nakumbuka nimpigia mkuu wa wilaya nikamwambia haya makelele ninayoyasikia ni nini? Akasema kuna tatizo limekosewa na ni mawakala wote, na baada ya kurekebishwa wakarudi kwenye vituo vyao na
sio kweli,
Na
uchaguzi ukaendelea.
sio kweli Nape.
Mtatiro kwa dakika moja, wakati wetu umetukimbia mno.
Naam.
Dakika moja tumalizie, tu conclude.
Kwa hiyo mimi nasema uchaguzi huo haukuwa na hicho anachokisema kwamba vyama haviko ground. Vyama viko ground na wewe unafahamu, na mimi sitaki kuwatetea Chadema, lakini CCM haiwezi kashinda uchaguzi pale Arumeru. There is no Nape, ndio hali halisi. Huwezi ukashinda uchaguzi Arumeru. Unajua lazima tukubali, na pana maeneo ambayo lazima nikwambie, upinzani hauwezi kwenda ukatia mguu ukashinda hata kijiji kwenye ngome za CCM. Ile ni ngome ya Chadema. Nenda pale Tandahimba kwa kina Katani, CCM inashindaje pale uchaguzi? Unajua mlivyoshinda hii kata ya juzi. Kwa hiyo there is no way.
Chadema wameshindaje Mbeya uchaguzi?
No, ngoja, kata moja.
Wameshindaje pale uchaguzi?
Kata moja. Kwa hiyo ambacho mimi nataka kuconclude ni kwamba hatuendi kwenye uchaguzi huu wa sasa marudio, kwa sababu tumeona sasa uchaguzi huu, yani hata ule wizi wa kiselesa hamna, ni mabavu na nguvu na dola na maelekezo kwa wakurugenzi kwamba lazima mtangaze mgombea wa CCM. Kwa hiyo vyama mbadala mviache kwanza vijitafakari, alafu ndio viende mbele.
Dr. Shoo, kwa dakika moja, hebu tumalizie.
Dakika moja. Mimi nadhani kama kuna ushahidi kwamba serikali inatoa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi kufanya moja mbili, upo ushahidi? Tunarudi kule kule Mtatiro, mahakama zipo, let's file a case.
Miaka 5.
Tupeleke na ushahidi. No, ngoja. Tupeleke na ushahidi bwana, we have a problem hapa, tuna tatizo.
That's what we are doing.
Uchaguzi umefanyika hivi, lakini kuna maelekezo yametolewa 1 2 3 4.
That's what we are doing, daktari.
Unaelewa?
Naam, wakati wetu umetukimbia mno. Tumekuwa katika mizani ya mwaka 2017, hali ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Umeona joto ambalo lilivyo. Hii ndiyo siasa ya nchi yetu. Na haya ndiyo ambayo anatupa picha nzima ya kwamba siasa 2017 ilikuwaje, tunaelekea 2018. Mchuano utakuwa mkali zaidi. Mwanzoni tutafungua kwa chaguzi katika majimbo matatu, licha kwamba upinzani wameagomea. Tumekuwa katika meza hii, mizani hii ya mwaka na mbunge wa Mtama Nape Moses Nnauye. Imekuwa fahari kuwa nawe asubuhi ya leo. Tayari ishakuwa mchana, lakini tumekuwa na Julius Mtatiro, mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya CUF, lakini pia tunaye Dr.
Yeah, shukrani sana.
Gideon Shoo, yeye ni mwanahabari mkongwe. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Hakika tukutane hapa saa 2 kamili za usiku katika Wasakatonge New Year Eve Comedy Gala itakayoanza hapa. Kumbuka kwamba tiketi VVIP 100,000, VIP 50,000 na tiketi ya kawaida unaipata kwa 20,000. Nikutakie mtazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Ukijiandaa tukutane tena pamoja hapa katika New Year Eve Comedy Gala. Kwa heri kwa sasa.